Remove my bodyguard, he who takes care of my security, it means.
Maafisa wa shirika la Compassion International Kenya amesema kwamba kituo hicho cha kidijitali kinalenga kuwawezesha watoto hao kupata ujuzi ambao unaweza kuwasaidia kujitegemea hata katika siku zijazo.
Sababu kama PMC inafanya kazi wakati hakuna malipo, tunajichanganya, kwa sababu tukisema tufanye kazi huku tusimamie mradi ni kwamba tumewekwa mfukoni. Kwa hivyo ni patengenezwe sheria ambayo inaweza kumguide PMC aweze wakiwa wako na duty, huyu anaenda anapata chochote, huyu anaenda anapata chochote. Kwa hivyo hiyo sheria ikiwekwa, mimi ningeomba iwekwe ili tuweze kufanya kazi na bidii.
Ili kuwa kuna kitu chenye wanasaidika, kwa sababu pia wana majukumu yao nyumbani. Hawezi kuja kwa ground alafu tena warudi tena nyumbani wafanye majukumu yao, na kule pengine umetoka nyumbani kutoka asubuhi mpaka jioni, ukirudi hakuna kitu chenye unapata. Kwa hiyo mimi changu tunasisitiza PMC pia wapa kipaumbele kwa upande mwingine tena.
Na clear guidelines ambazo zitatuwezesha kama PMC aweze kuwa anajua ataendelea vipi. Kwa upande wa kuna mambo ya 10% hayako clear. Kuna maswala ya kwamba hao PMC wenyewe kuna kuwa unachaguliwa na wenzio kama watu 7, lakini utakuta mradi utaendelea wakiwa watu wengine watasusia kuenda, lakini ni miongoni mwa hao PMC.
Haya mafunzo nia na madhumuni ni kuelimisha.
Shama Kiteme amesema kwamba ushirikiano huo ni sehemu ya juhudi pana za kufanya kazi na kaunti katika kuboresha viwango vya ujenzi.
But most important, and you have said this, we're looking forward to making sure that we work together in terms of the various infrastructure, ensuring quality control and quality assurance, ensuring that we do come up with what is good for this country. You all know that we have prepared a site inspection handbook working together with the county governors through COG and the National Construction Authority, because we are trying to address the malaise that we have in the construction industry.
This MOU provides an opportunity for even the engineers in Makueni to be able to upscale their training, get certifications from the institute, and from a professional perspective to help our engineers in Makueni grow professionally, which is also part of the mandate that I have as governor. I have requested them to help me with, as we speak, a dispute happening on the affordable housing in Makueni on the quality of material used.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Mavoko.